Mjumbe wa bodi ya wadhamini wa chama cha wananchi CUF Mussa Haji Kombo amewataka wanachama wa chama cha wananchi CUF kumwachia Maalim Seif Sharif Hamad aende chama anachokitaka, na pia watampeleka mtu yoyote mahakamani ambaye ameshiriki kuchoma bendera yao. Hayo ameyasema wakati akizungumza na waandishi wa habari huko ukumbi wa Golden Tulip Malindi mjini Unguja.
Tumwachie Maalim aende na watu wake waende, lakini sisi lazima tutafute mali zetu, na tutatafuta kwa polisi, kwa sababu tuna kila kitu, na tutampeleka mtu wote mahakamani ambaye alishiriki kuchoma bendera yetu ya chama chetu ambacho bado hakijafutwa. Hatutasamehe na tutamuuliza nani alokupa shughuli hii uifanye. Maalim na Maalim tutamshtaki. Tumeacha muda mrefu, kesi ziende mahakamani, zimekwisha, na sisi tumefuta kesi zote. Sasa tutamshtaki Maalim kwamba amecause kututia hasara chama chetu bila matatizo yote.
Naye makamu mwenyekiti taifa upande wa Zanzibar ndugu Abbas Juma Muhunzi akitoa shukrani zake za dhati kwa waandishi wa habari na wanachama wa CUF, amekumbushia sheria za chama kuwa haziwezi kuwazuia wafuasi kuacha chama, lakini nia ya chama cha CUF ni kuwa na serikali na kukuza maendeleo. Inakumbuka kwamba Machi 18, 2019 majira ya saa 8 mchana Maalim Seif alitangaza uamuzi wa kuhamia chama cha ACT Wazalendo kwa kudai amesoma katiba za vyama vingine na kubaini masharti ya chama hicho ni nafuu kwake. Kwa habari hizi usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube Zanzibar24 kwa habari na matukio.